Basi ndugu watazamaji kwenye kipindi chenu kizuri cha Pika Bomb, kipindi ambacho kinaburudisha na kuelimisha na mambo mengine mengi mengi tu. Jamii, kisiasa, kiuchumi, jinsia na watoto eti. Hamna rangi utacha kuona. Michezo na mambo kede kede, yani sikutani. Kwa kwanza, hebu tupate kwanza hii kitu.
Haya ndugu zangu watazamaji na wale wasikilizaji, karibuni sana katika kipindi hiki kizuri, kipindi cha Pika Bomb. Leo hii ndugu zangu, tumeambiwa tuitane ndugu, sisi ni ndugu. Mnamuona huyu? Nasema mnamuona huyu? Huyu ni waziri mkuu wa Uingereza. Anawasalimia sana. Wote mnasalimiwa, mabibi na mabwana na wale wengine. Wale wengine wale. Amenitumia ujumbe ndo huo kwamba niwasalimie. Sasa mwacheka nini? Mwachekea nini? Waone mdomo kama kiwiko. Haya jamani, Rais Mandela wa Afrika Kusini ametimiza miaka 94 mwezi huu. Lakini ameibuka jamaa mmoja hapa akalalamika sana kuwa hata yeye alifungwa miaka 27 lakini hajapewa heshima wala nini. Yaani hajapewa heshima kama Rais Mandela. Yaani hajatendewa haki. Hebu tumsikilize.
Sikiliza Bingwe, hata mimi nilifungwa miaka 27 kama Brazaneli aka Mandela. Lakini mbona hamnipi heshima yangu?
Kwani wewe ulifungwa wapi na ulikuwa unagombania uhuru wapi?
Nilifungwa pale Kinguruwila.
Na ulikuwa umefungwa kwa kosa gani, Yesu wangu?
Haijalishi nilikuwa nimefungwa kwa kosa gani, ishu ni miaka 27 jela.
Sasa na wewe unataka uheshimiwe, uheshimiwe vipi?
Niheshimiwe vipi? Mbona kuna barabara inaitwa Mandela Road hapa Dar es Salaam? Basi na mimi nipewe barabara inaitwa Mwansalima Road. Halafu kuna ile mlimpa Nelson Mandela mnaita nini? Nishani ya Nobel. Na mimi nipewe jamani. Ndio heshima zenyewe hizo.
Lakini wewe inasemekana Mr. Mwansalima Ng'wandu ume nani? Uliiba kuku ndio maana wakakufunga. Je, hii ni kweli?
Bingwe bingwe bingwe. Haijalishi ulifungwa kwa sababu gani. Ishu ni miaka 27 tu. Miaka 27 jela kama Mandela.
Ah, wewe unatuzingua kidole tumbo wewe.
Basi kama hamwezi kunipa jina la barabara, basi nipeni hata uchochoro. Basi nipeni hata mtaa ule wa Vibwende. Hamtaki basi. Nipeni hata basi njia ya kwenda chooni. Hendo lolo.